Pin Pin Kamara Traveler, the international player. Pin Pin Kamara kapanda ndege 9 kuja kudatia Simba. Operation ishaanza.
Eh?
Operation imeanza. Mchezaji mmoja mmoja wa Simba anakatwa mshahara anaongezewa Pin Pin Kamara.
Eh?
Mchezaji mmoja mmoja anakatwa milioni moja moja, kila mmoja anapewa Pin Pin Kamara.
Kwa nini?
Kamara leo kafanya kazi kubwa sana. Kamara kafanya kazi kubwa, kaja akatutoa sisi matongotongo. Tulikuwa tunaibika leo mechi. Shehe wangu, ukweli sisi watu wa football, kuna ukweli, unaongea ukweli.
Kitumbua kilikuwa kinatoka.
Kuna kipindi watoto wamebadilika kwamba wanakuja kama mvua hivi, wanakuja hivi kama mvua, mimi kwa naogopa, nimeshika kichwa, wanakuja hivi. Nisikilize, Pin Pin Kamara yupo huko. Yaani sasa hivi shabiki wa Simba tuna uwezo wa kucheza bila beki yoyote.
Eh?
Simba tunaweza kucheza na maforward wote, akabakia Pin Pin Kamara peke yake na hatufungwi.
Ah, Mandala.
Narudia tena, Simba sasa hivi Pin Pin Kamara yupo golini, mabeki wote bench wanacheza shambuliaji na viungo tu, na timu inapata ushindi.
Eh bwana, tuambie dakika 90 umeziona na pengine labda jicho lako umeona ni kipi ambacho Simba amefanikiwa ndani ya dakika zote 90?
Jicho niloliona mimi ndio, mimi sio mnafiki, mimi kila siku nasema mimi ni kocha kweli. Dakika kipindi cha pili walitubadilikia, wakaanza kupiga mpira mkubwa, wakaanza kupiga mpira mwingi. Dakika za mwisho mpaka wana Simba kwa tunaomba mpira uishe kweli, walituzidi kwa upande fulani, lakini sisi ni watu wakubwa, tunajua tekniki za michuano ya kafu. Michuano ya kafu ina tekniki, umuhimu pointi 3. Sawa, nimefungwa, nimeshinda goli moja, sawa, ametushambulia, kaondoka na pointi 3 nani?
Mnyama Simba.
Mnyama Simba. Mbona kama mechi iliwapalia hivi?
Sawa, imetupalia, akaondoka na pointi 3 nani?
Simba anaongoza kundi.
Sasa shida iko wapi? Mimi michuano mkubwa, mimi ni mkubwa, legend, mchuano hii mkubwa. Na kuna kitu nakiomba kwa serikali na TFF. Hiki kitu naomba serikali na TFF mkishike. Msimu ujao kama Simba hata kama haijachukua ubingwa imemaliza nafasi ya 4, iwekwe sheria Simba ndio icheze michuano ya kafu. Kwa sababu ndio timu pekee ina uwezo na ina tekniki za kujua michuano ya kafu tunaenda wapi. Naiomba TFF iweke sheria, Simba hata kama kamaliza nafasi ya 10 ndio timu ambayo atakuwa ituwakilishe klabu bingwa. Azam hajacheza klabu bingwa, katolewa hajatolewa?
Acheza. Hatua ya awali.
Yanga anacheza klabu bingwa hachezi?
Anacheza.
Anatuletea aibu jana hapa. Kwa hiyo timu ambayo yenye sifa ya kucheza klabu bingwa ni Simba, hata kama ligi kuu haijachukuliwa, kipengele kiwekwe special. Simba peke yake ndio timu pekee anatakiwa kutoka Tanzania kucheza michuano ya kafu, sio timu nyingine.
Mandala, tofauti wa jana na leo uko wapi?
Jana sasa amefungwa goli 2, si leo tumeshinda. Si tofauti ushauona? Wana kwa tofauti gani? Wale wamefungwa 2, sisi leo tumeshinda 1. Wataka tofauti gani?
Wao wanachokizungumza goli la penalti. Goli la penalti.
Goli la penalti sasa goli la nini? Goli si goli. Goli goli, wale sasa wamepata penalti. Goli goli, sasa tuangalie si goli ni goli. Sisi tunachotaka sisi ni football, football tumeiona. Pin Pin Kamara the champion.
Nikikupa nafasi leo hii ukuniambia man of the match ni nani?
Pin Pin Kamara the champion.
Ndio man of the match wa leo.
Pin Pin Kamara Spider-Man. Na mpira tunaopiga sasa hivi inaitwa electrical football. Mpira wa umeme, Simba umeme mwingi ndio hii.
Eh bwana, Mukwala amekosa nafasi nyingi, unamzungumziaje?
Siwezi kumlaumu mimi Mukwala kwa mechi moja. Simba ina mchezaji mbaya. Kuna siku mtu anakuja kazi mbaya ofisini ndio leo. Kwa mimi siwezi kumlaumu Mukwala. Wewe kwa jinsi unavyoelewa mpira, Mukwala mbaya?
Ah, namba zinaongea.
Mukwala sio mbaya. Mukwala mchezaji mzuri. Uganda anamwekea mabango hivi. Wewe unasemaje unamwongelea Mukwala mabaya, unamjua Mukwala?
Eh? Wale waliokuwa na mbeza mnawaambiaje?
Huu ni muda rasmi wana Simba kujipiga kifua mbele. Huu msimu hatuachi kitu. Huu msimu hatuachi kitu. Pin Pin Kamara. Uongozi wa Simba wananisikia. Uongozi wa Simba wananisikia. Mshahara kila mchezaji mmoja ukatwe milioni milioni, aongezewe Pin Pin Kamara.
Bwana Mandala, nataka niulize kitu kimoja tu kutoka kwako. Unavyoitazama Young Africans, unavyoitazama Simba. Young Africans inashika nafasi ya 4 kwenye kundi lake akiwa hana hata pointi hata moja. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wanaongoza kundi kwa hivi sasa badala ya ushindi wa leo. Unawaona wapi wapinzani wenu kwenye ligi kuu na michuano ya CAF Champions League?
Lakini nyie pia mnajiona wapi kuelekea katika msimu huu wa michuano ya Confederation pamoja na Simba Sports Club?
Mimi nilishasema tayari Yanga kwenye ligi kuu hawamo, klabu bingwa hawamo, ama kikosi cha vile kikao chao, shughuli ishaisha.
Eh?
Yanga klabu bingwa hawamo, ligi kuu hawamo, na anatoa onyo kwa serikali au kwa polisi. Kwa kipindi hiki ukimwona mshabiki wowote wa Yanga kavaa jezi ya Yanga akamatwa akahojiwe vizuri, inawezekana akawa gaidi. Ana roho gani ya ujasiri kipindi hiki wewe kuvaa jezi?
Eh?
Kipindi hiki uvae jezi yani ujasiri roho hiyo umetoa wapi? Unakuwa sio mtu wa kawaida, wewe ni gaidi wewe. Hiyo ujasiri unatoa wapi kuvaa jezi ya Yanga?
Uzalendo tu.
Uzalendo gani? Wewe ujasiri unatoa wapi kuvaa jezi?
Wewe mbona unavaa jezi ya Simba?
Mimi navaa kwa sababu timu yangu inafanya vizuri.
Sasa kwani naye akivaa, kwani timu yake haifanyi vizuri?
Anavaaje? Ni ujasiri unatoa wapi? Ushapigwa mechi tatu mfululizo uvae jezi. Wewe unakuwa una roho ya kawaida wewe.
Kwa hiyo wale wengine mnawaambia?
Eh?
Wale wengine mnawaambia?
Tunaambiaje the champion Simba Sports? Asanteni ndugu zangu.
Shukrani bwana.